Tunamshukuru Mungu
We thank God
kwa ajili ya Jumapili 4 zenye ushuhuda.
for 4 Sundays that will be full of testimony.
Ninachokiamini baada ya hizi Jumapili 4 utakuwa ni mmoja kati ya watu watakuja kutoa shuhuda.
I believe after these 4 Sundays, you will be one of the people that will come and testify.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Namshukuru Mungu. Siku ya leo nitaondoka, nitaenda Arusha
I thank God today I will depart to Arusha
kwa ajili ya semina inayoanza kesho
for a seminar that will begin tomorrow
mpaka Jumatano.
to Wednesday.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa kama una watu wako Arusha, unaweza kuwaambia pia.
If you have people in Arusha, please let them know.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Jose.
I thank God for my son Joseph.
Kwa mara ya kwanza
For the first time,
nimeenda Ikulu
I went to the White House
nikamwona mwanangu akihutubia.
and I saw my son give a speech.
Sio kwamba sijawahi kwenda Ikulu.
It's not that I have never been to the White House.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini kwa mara ya kwanza nimeenda nikiwa na shauku na nina jambo la kuhakikisha mwanangu anaisoma risala vizuri kabisa.
But for the first time, I went with excitement and intention about seeing my son give a speech properly.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Ninajua hata wewe kuna siku tu inakuja.
I know that even for you, your day is coming.
Utaingia bungeni na nitakuja huko bungeni.
You will enter the parliament and I will come too.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna sehemu tu Mungu akakuita kwenye huo ukuu wako, utafika kwenye huo ukuu.
There is a place that God will call you for your greatness.
Ndio maana tuna Jumapili hizi 4.
That's why we have these 4 Sundays.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Chukua notebook yako
Take your notebook
au iPad, kitu chochote ambacho unaweza kuandika.
or your iPad, whatever you will use to write down.
Na mimi nashangaa sana kuna watu waga hawaandiki.
And I wonder, there are people who do not take notes.
Hebu mgeukie mwenzako kama anaandika au haandiki.
Ask you, turn to your neighbor. Ask them, see if they are writing or not.
Yaani haiwezekani ukawa unachukua yote yanaingia akilini, haiwezekani.
It is not possible for you to store everything inside your head. It's impossible.
Kwa kuanzia Jumapili ijayo watu wote mje na peni na karatasi na notebook na kila kitu.
From next Sunday, everyone should come with a pen and a notebook.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo jirani yako anaandika eh?
Is your neighbor writing?
Ambaye anamuona jirani yake haandiki, nyosha mkono wako juu.
If your neighbor is not writing, raise your hand.
Naona mikono kule nyuma.
I see hands at the back.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nitafundisha tu kidogo afu tutakuwa tuna maombi.
I will teach briefly and then we will have prayer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na ndivyo tutakavyokuwa tunazifanya hizi Jumapili zote 4.
And that is how it will be for these 4 Sundays.
Tutakuwa tunafundisha kidogo afu tutakuwa tuna maombi ya muda mrefu.
I will teach briefly and we'll have prayer for a long time.
Kichwa cha somo kinaitwa Roho ya Kucheleweshwa au Delaying Spirit.
The title is The Spirit of Delay. Roho ya kucheleweshwa.
Roho ya kucheleweshwa
The spirit of delay
inaweza ikatokana na Mungu au na shetani.
can come from God or from the devil.
Roho ya kucheleweshwa
The spirit of delay
inaweza kutokana na Mungu au shetani.
can come from God or the devil.
Sasa ni vizuri kutambua
It is important to know
kama hiyo roho inatokana na kwa Mungu,
whether the spirit comes from God.
ujue kabisa kwamba hii inatokana na Mungu. Kama inatoka kwa shetani, ujue kabisa kama inatokana kwa shetani.
You should know clearly. If it comes from the devil, you should know clearly whether it comes from God or from the devil.
Kwa sababu kama inatoka kwa shetani, hiyo ishakuwa ni attack
If it comes from the devil, it's an attack
ili maisha yako yasiendelee.
so that your life will not progress.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nataka kutuongelee kuchelewa ambapo kunatokana na Mungu.
I want us to speak about delay that comes from God.
Kama Mungu anahusika na kuchelewa kwako,
If God is the one that's responsible for your delay,
kuna kitu lazima ukizingatie hapo.
there is something that you must observe here.
Na kama Mungu anahusika, lazima hizi sababu uzichunguze ambazo nitazitaja hapo.
And if God is involved, you must observe these key points that I will mention.
Ukiziona unazo hizo sababu, ujue Mungu anahusika na kuchelewa kwako.
If you identify these key points within yourself, then God is involved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kitabu cha Kutoka
Read the book of Exodus,
13,
chapter 13,
17 mpaka 18.
verse 17 to 18.
Kutoka 13 mstari wa 17 na 18. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara ya kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tasoma vizuri kuanzia huo mstari wa 17. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hao hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Mstari wa 18. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Safari ya wana wa Israeli
The Israelites' journey,
walipokuwa wanatoka kwa Farao, walikuwa wanaongozwa na Mungu,
as they had left Pharaoh, the journey was led by God.
sio walikuwa wanaongozwa na Musa.
They were not led by Moses.
Musa alikuwa anapokea masharti kutoka kwa Mungu.
Moses would receive instructions from God.
Kwa ukisoma hapa utagundua kitu kimoja.
So if you read here, you will notice one thing.
Huo mstari wa 17 sema Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni karibu.
Verse 17 says, God did not lead them on the road through the Philistines, though it was shorter.
Mungu alirefusha njia zao
God made their path, their way longer.
kwa sababu tu moja.
For one reason,
Israeli walikuwa wanaogopa kupigana vita.
the Israelites were afraid of battle.
Siku zote mtu ukishindwa kupigana vita, njia yako inakuwa ndefu.
Whenever you're afraid of battle, your way will be longer.
Siku zote ukishinda kupigana vita ya wachawi,
Whenever you're afraid of battling witches,
njia yako inakuwa ndefu sana.
your path will be very long.
Ukishindwa kupigana na vita ya mizimu, njia yako inakuwa ndefu sana.
If you fail to fight battles, your path will be very long
Kwa sababu walishindwa kupigana vita.
because they failed to fight battle.
Nakumbuka walikuwa wametoka kwenye utumwa.
And remember, they had just left slavery.
Walikuwa hawana hiyo experience.
They did not have the experience, ujuzi.
Walikuwa hawana jeshi.
They did not have an army.
Kwa Mungu akaona haiwezekani, nikiwapitisha tu njia fupi
And God said, if I take them through this short path,
watakutana na vita.
they will face battle.
Sasa kitu ambacho nitakifanya, wapite njia ndefu.
So what I will do, they should just take the long route.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo na wewe siku zote kama ni muoga kupigana vita ya kiroho, utapita kwenye njia ndefu.
So if you're fearful of spiritual battle, you will take the long path.
Sasa siku zote delay ya Mungu ina vitu vitatu.
God's delay is comprised of three things.
Kucheleweshwa kwa Mungu kuna vitu vitatu.
Delay from God comprises three things.
Namba moja,
Number one,
Mungu anakuandaa kwa ajili ya jambo fulani.
God is preparing you for something specific.
Siku zote Mungu akiwa anakuchelewesha kwenye eneo fulani, mara nyingi anakuandaa kwa ajili ya jambo fulani.
Whenever God delays you, most times He's preparing you for something specific.
Na ukiwa kwenye hayo maandalizi,
And while you're in your preparation,
Mungu anategemea ugraduate.
God expects you to graduate.
Lakini changamoto kubwa ambayo wanayo wapendwa,
But the biggest challenge that His children have
wanapata sapu,
is that they
then wana disco.
fail or become disqualified.
Lakini lengo la Mungu ni kuhakikisha anakuweka chini na anataka ugraduate.
But God's purpose is to ensure that He places you and He wants you to graduate.
Kama ni mwanaume
If you're a man
na labda unaona changamoto kuingia kwenye ndoa,
and maybe you face challenges going into marriage,
usikute kuna kitu Mungu anakuandaa nacho.
maybe there is something God's preparing you for.
Anakufundisha uache ubahili.
He's teaching you to stop being economic.
Sijasikia ameni za wanaume.
I have not heard amens from men.
Kwa sababu Mungu akimwangalia mkeo anajua kabisa
Because when God looks at your wife, He sees
mkeo atakuwa anapenda sana hela.
your wife will love money.
Sasa kwa sababu hiyo tu Mungu anakuweka chini kwanza.
For that reason, God will place you at the bottom first.
Anakuletea baadhi ya watu, unaingia nao kwenye mahusiano.
He'll bring you people. You'll get into relationships with them.
Anakuomba paka dawa ya mswaki.
They will ask for everything until toothpaste.
Mungu akishakuona umegraduate,
When God has seen that you've graduated, He will give you your marriage.
anakupa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
The same apply kwa dada.
The same applies with ladies.
Yamkini mume wako anapenda sana kula
Maybe your husband loves to eat very much
na wewe kupika huwezi.
and you cannot cook.
Ukimpika samaki unaweka na mchuzi mpaka samaki anafufuka.
If you cook fish, you put so much soup that the fish comes back to life.
Yaani samaki anajiona yuko baharini sasa.
The fish will now begin to feel like it's in the ocean.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mara nyingi Mungu anakuwa anakufundisha.
Most times God is teaching you.
Kuna jambo Mungu anakuwa anakuelekeza.
There is something He's trying to show you.
Hata wakati mwingine akikuweka chini ya mtu.
Even when He places you under someone,
Kuna vitu Mungu anatamani uvijue kuhusiana na huyo mtu.
there are things God wants you to know regarding that person.
Hata wakati mwingine ni mtu mwingine ambaye sio mcha Mungu.
Sometimes they're not God-fearing people.
Lakini kuna kitu Mungu anatamani ukijue kwake.
There's something God wants you to learn from them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 2.
Number two,
Mungu anakujaribu.
God is testing you.
Mara nyingi sana
Most times,
Mungu anataka kujua
God wants to know,
unamfuata yeye au kuna sababu ambayo unafanya umfuate.
are you following Him or are you following Him because there's something that you want?
Nisomee Kumbukumbu 8 mstari wa 2.
Deuteronomy 8, verse 2.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Akatukweza, akatuacha, akakuacha uone njaa.
Kumbukumbu 8 mstari wa 2.
Mstari wa 2. Nawe utaikumbuka njia ile yote, ile yote Bwana Mungu wako atakayokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akukweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nao utaikumbuka njia ile yote ya Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu. Miaka yote 40
For all the 40 years
waliopita wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawajaribu watalishika neno lake ama la.
that the Israelites went through, God was testing them to see if they would observe his word or not.
Kwa kuna wakati Mungu anaamua kukuchelewesha akiwa na lengo moja tu,
Sometimes God decides to delay you with one purpose,
aweze kukujaribu.
to test you.
Anakupa promotion kidogo, alafu anakuangalia.
He gives you a slight promotion and then looks at you.
Maana kila ukija kanisani unamwomba Mungu, nisaidie, nisaidie, tuna ujenzi wa kanisa, nisaidie Bwana, nikipata hela nitaenda kuweka kwenye kanisa.
Every time you come to church, you say, God, please help me. We have a church construction. When I get money, I'll invest in the church.
Unapewa ka promotion kidogo tu,
He gives you a small promotion,
alafu Mungu anakuangalia.
and then God watches you.
Ukizipata hizo hela,
When you get that money,
ni changamoto.
it becomes a challenge.
Unakuwa PDG,
You start behaving like a rich tycoon.
unaenda kwenye bendi, unaanza kuwapa hela, wanakuimba.
You go to the bank and then you start spraying them money so they can sing your name.
Kwenye michango yote ya harusi ndo unaenda huko.
Every wedding contribution, after they finish everything,
Zikiisha tu unarudi nyumbani kwa Bwana.
you go back to the Lord.
Utaendelea kuchelewa sana.
You will be delayed for a very long time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa Mungu anakujaribu. Namba 3,
God is testing you. Point number 3.
anakutrain,
God is training you. Anakufunza.
anakufundisha.
He is teaching you, training you.
Siku zote watu wote ambao wanafikia kwenye ukuu,
Most people who reach greatness, God begins by training them first.
Mungu huanza kuwatrain. Na ndio maana ukisikiliza matajiri wengi sana wameanzia katika hali ya chini sana
That is why when you listen, most people who are rich began from the bottom
mpaka wakafikia huko juu.
until they reach the top.
Mungu huanza kukutrain.
God begins to train you.
Anaanza kukuonyesha ukiwa na njaa,
He begins to show you when you are hungry.
na mtu akija kwako akiwa na njaa, una feel vipi?
And when someone comes to you and they are hungry, you understand how they feel.
Na wakati mwingine Mungu akiwa na kutrain, hizo training zinakuwa ni ngumu sana.
And sometimes when God is training you, trainings can be very difficult.
Kuna watu wengine anawanyima kabisa watoto.
There's some people, he will deny them children completely.
Anataka ujue, ili ukifanikiwa kupata mtoto, ukiwa unaombea watu wengine ambao hawana watoto, utakuwa unajifeel vipi?
He wants you to know so that once you have that child, when you pray for others, you understand how they feel, how it feels to not have children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nisomee mstari
Please read this verse.
Zaburi
Psalms
mlango wa 18 mstari wa 34.
chapter 18 and verse 34. Psalms 18:34.
Kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 34. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba.
Bwana Yesu asifiwe. Anaufundisha mikono yangu.
He trains my hands.
Kwa hiyo Mungu anaweza kufundisha mind yako pia.
So God can train your mind too.
Anaweza kukufundisha namna ya kushika hela.
He can train you on how to handle money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana Afrika kumekuwa kuna shida kubwa sana.
That's why in Africa, there is a major challenge.
Watu wengi ambao wanaopokea mirathi huwa wanashinda kuziendeleza
Many people who receive inheritance fail to develop it
kwa sababu wanakuwa hayuko trained.
because they are not trained.
Unakuta kuna Mchaga ana maduka 10 Kariakoo, amefariki, anamrithisha mtoto,
A Chaga may have 10 shops in Kariakoo area. They die and give it to their children.
mtoto hawezi kuendeleza.
Child cannot develop it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa ukiziona hizi sababu tatu,
So when you look at these three reasons,
jua kabisa Mungu ndo anayenitrain, Mungu ndo anayenisaidia.
know that it's God that is helping you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Aina nyingine ya kucheleweshwa ni demonic delay,
Another kind of delay is demonic delay.
kucheleweshwa kwa njia ya mapepo,
Delay by way of demons.
demonic delay.
Kucheleweshwa na mapepo.
Siku zote hatima ya mtu
A person's destiny is driven by time.
inaendeshwa na muda. Mtu yoyote mwenye hatima kubwa,
Any person with a great destiny,
hiyo hatima yake inaendeshwa na muda.
that destiny is driven by time.
Ndio maana ni changamoto sana mtu akafanikiwa akiwa na miaka 70.
That's why it is a challenge for a person to succeed at age 70.
Miaka 70 ndo kafanikiwa,
He succeeds at 70
akajenga gorofa.
and builds a tower.
Hata kama atajenga hilo gorofa, atakaa chumba cha chini, hataweza kupanda ngazi.
Even if he builds a tower, he'll stay on the ground floor. He won't be able to go to the top floors.
Hata akiweka lifti, akipanda ndani ya lifti moyo utakuwa unamdunda.
Even if he puts elevators, when he enters the elevators, the heart will beat very fast.
Kila hatima ya mtu inaendana na muda.
Every person's destiny is driven by time.
Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri 3.
Praise the name of the Lord. The book of Ecclesiastes, chapter 3.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Ecclesiastes 3, verse 1.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya Mungu, chini ya mbingu.
Kwa kila jambo, sema kwa kila jambo
For everything,
kuna majira yake.
there is a time.
Kwa hata ukitaka kuoa au kuolewa kuna majira.
So even when you want to marry or be married, there is a time, a season.
Ukishindwa kwenye hayo majira ni changamoto sana.
If you fail in that season, it will become a challenge.
Kwa kwenye kila jambo kuna majira yake.
So for everything, there is a season.
Sasa sikiliza, kitu ambacho mapepo yanacheza nacho, yanacheza na majira.
What the demons play with, they mess around with seasons.
Yanacheza na majira.
They mess around with seasons.
Sababu yanajua kabisa kila kitu kina majira yake. Kwa hiyo wanacheza na hayo majira.
Because they know everything has a timing and a season. So that's what they mess around with.
Ikifika kipindi ambapo unatakiwa kufanikiwa sana,
When it reaches the time you should succeed, they place
wanaingiza vitu vyao. Haufanikiwi katika hilo sehemu.
their obstacles to hinder your success.
Unatakiwa kupata promotion,
You're about to get a promotion.
haupati promotion.
You fail to receive the promotion.
Unatakiwa kuoa ama kuolewa.
You're supposed to marry or be married.
Kabla sijaenda Mwanza,
Before I went to Mwanza,
kuna dada mmoja alikuja ofisini.
there was a lady that came to my office.
Alikuwa na shida ya ndoa.
She had a challenge in the area of marriage.
Anatamani sana aolewe
She wanted to get married.
na amefanikiwa vizuri sana
And she's very successful.
na ana miaka 50,
And she is 50.
lakini hakuna mtu anayekuja kumwoa,
But there's no one that is coming to marry her.
au watu wakija kumwoa wanamchezea, wanamwacha.
And as people come to ask for her hand, they play with her and leave her.
Tukapata muda tukaomba naye,
We pray together.
akaibuka spiritual husband.
And the spiritual husband manifested.
Nikamuuliza unafanya nini humu?
And asked him, what you doing here?
Akaniambia nilikuja kwake akiwa na umri wa miaka 22.
And he said, I came to her when she was 22 years old.
Na leo unanitoa, wala sina shida naye tena.
And today you're removing me, but I have no use for her anymore.
As long as nimefanya kitu nilichotakiwa kukifanya,
As long as I've done what I intended, I have no use for her anymore.
sina shida naye tena. Nikalifuza likaondoka.
So it went away.
Lakini angalia muda.
But look at the time.
Miaka 22 tu alipotimiza, hiyo spirit ndio ikaja ndani yake.
When she turned 22, the spirit came into her.
Na miaka 50 wala haina shida.
And at age 50, it had no problem.
Nasema turuhusu tu sisi tuondoke.
And he said, just let us leave.
Shetani anacheza na majira.
The devil messes around with your seasons.
Ukishajijua hilo, utakuwa makini sana
When you know that, you will be very keen
kujua sasa hivi niko kwenye majira gani.
to know what season you're in currently.
Kama ni majira yangu ya ndoa, nitaingia kwenye maombi ili niolewe.
If it is your season for marriage, you'll go into prayer so you will get married.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa akaamka yule dada,
So the lady woke up and I asked her one thing.
nikamuuliza kitu kimoja. Nikamuuliza, kuna kipindi ulikuwa umeenda kwenye swimming pool
There was a time you went to a swimming pool
ukasikia kichwa kikikuuma sana, nini kilitokea?
and you felt your head ache very much. What happened?
Akasema siku hiyo nilienda kwenye hiyo swimming pool nikiwa na miaka 22, nikasikia kichwa kinaniuma, na usiku
She said, I went to that swimming pool when I was 22. I felt my head ache, and at night, I saw a demon coming to me, and it put a ring on my finger.
nikaliona jini likinifuata likanivalisha pete. Na sisi kule kanisani hatumwaminiki deliverance.
And at church, we did not believe in deliverance.
Kwa hiyo nikiwafuata wachungaji nikiwaelezea, wananitia moyo.
So I went to pastors and explained. They would just encourage me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini walicheza na majira.
But they messed around with the season.
Na kuombea kwa Mungu
And I pray for you
majira yako yasichezewe.
that your season will not be toyed with.
Kitu unachokitamani kukifanya kwa wakati huo ukakifanye kwa wakati huo.
What you desire to do in that time, may you succeed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana tumeandaa hizo Sunday 4.
That's why we prepare these 4 Sundays.
Na ninaamini kabisa kwenye hizi Sunday 4 lazima utakuja na ushuhuda.
And I believe in these 4 Sundays, you will come with a testimony.
Tusimame.
Let us all stand.
Mimi najua kabisa kuna sehemu pia majira yako yamechezewa. Tutaenda kuimba damu ya Yesu inanena mema. Na baada ya kuimba damu ya Yesu tutaingia kwenye maombi ya rehema. Alafu tutaanza kudili na hizo spirits. Kila spirit ya delay kwenye maisha yako ikakutoke sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inua tu mikono yako. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Kweli inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Hiyo inanena mema. Damu inanena mema.
Tunaingia kwenye hatua ya matengenezo na Mungu, na kile ambacho nakuelekeza kitamke, kitamke kutoka ndani ya moyo wako, na katikati ya kutamka nguvu za Mungu zitaambatana na hilo neno la kuturehemu. Tafsiri ya rehema ni kurejeshwa. Tafsiri ya neema ni kurejeshewa. Sema mbele uso wako, nimekukimbilia leo. Na nasimama na Nehemia 1 mstari wa 5. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema, mwenye kutimiza agano lake na rehema, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao, kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Sema, Mungu wa haki, nimekukimbilia leo. Ninajua unaketi mahali penye sifa. Ninajua unaketi mahali penye sifa, mahali penye heshima. Umeniumba ukanifanya mtu. Ni heshima ulionipa tofauti na mtu mwingine. Lakini ulipoumba vingine vyote uliona vyema, lakini ilipofika saa yangu ukanifanya kwa mfano wako, ukanitengeneza kwa mfano wako, ukanitengeneza kwa mfano wako, ili nije niishi kwenye hii dunia. Ninashukuru kwa ajili ya hilo. Ndio maana nasema jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Ninajua iko nafasi uliyoitengeneza kwa ajili yangu hapa duniani ili niishi sawa sawa na kile ulichokikusudia kutoka mbinguni. Lakini katikati ya hilo, kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu hakiko sawa kwenye nafasi, na kwa kuwa hakiko sawa, vitu vyangu vingi vinacheleweshwa, vitu vyangu vingi vinacheleweshwa, havitokei kwa wakati, havitokei kwa muda sahihi, havifanyiki kwa muda sahihi. Lakini leo Bwana, kwa kuwa ulinileta kwa agano, kwa kuwa iko neno la agano, kwa kuwa liko neno la agano lililosababisha ukanikirimia nikazaliwa katikati ya lile neno, katikati ya lile neno la agano ambalo ni sababu ya mimi kuumbwa. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo juu ya kila kilichoinuka kinyume na agano ulioliweka kwenye maisha yangu. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo. Ile misingi ya familia, ile misingi ya familia, misingi ya familia, kwenye misingi ya familia, kule kwenye misingi ya familia, kule kwenye misingi ya familia ambako nguvu za giza, sema ile mizimu, Ile mizimu, ile mizimu, ile mizimu. Sema zile nafsi za waliokufa zinazoishi kwenye familia yetu, nafsi za mizimu ambazo ziliinuliwa ibada, ziliinuliwa ibada, wakapewa majukumu ya kunisimamia. Leo ninaomba rehema, leo ninaomba rehema kinyume na kila ibada zilizoinuliwa kwenye madhabahu ya nyumba ya familia yetu. Ninaomba rehema leo kinyume na kila ibada, kinyume na kila ibada. Sema zile ibada, zile ibada, ibada za damu, ibada za damu, ibada za damu, ibada za damu zilizotengenezwa, zilizoachiliwa kinyume na maisha yangu, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Nyosha, nyosha mkono wako wa kushoto juu. Hapana, nyosha wa kulia juu. Sema e Bwana, sema e Bwana, laiti ungelihesabu uovu wetu, laiti ungelihesabu makosa yetu, nani angelisimama? Nani angelisimama? Nani angelisimama? Sina haki yoyote. Imeandikwa, misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, yeye mwenye haki atafanya nini? Ni kweli misingi ya nyumbani kwetu, ni kweli misingi ya nyumbani kwetu imeharibiwa kwenye muda, imeharibiwa kwenye matukio. Kuna matukio ambayo, kuna matukio ambayo, tamka kutoka ndani, kuna kitu Mungu anakifanya. Sema, naomba damu ya rehema leo iende kwenye ile misingi ya kwenye familia ninayotokea, ambayo matukio yaliyobeba agano la mimi kuzaliwa hayafanyiki ndani ya wakati, hayatokei ndani ya wakati, hayazaliwi ndani ya wakati. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya wakati unaocheleweshwa, wakati unaocheleweshwa, wakati unaocheleweshwa. Sema, ninaomba rehema leo juu ya wakati, juu ya wakati, kila wakati uliocheleweshwa, kila wakati uliocheleweshwa. Sema, kwenye tarehe niliyozaliwa, katika muda niliyozaliwa, katika siku niliyozaliwa, kila kilichoachiliwa cha kifamilia kwa habari ya wakati, kwa habari ya wakati, ninaomba rehema. Mbona imeandikwa kila jambo na wakati wake, kila jambo na wakati wake, chini ya jua, chini ya jua. Maana yake ndani ya nuru kuna wakati, ndani ya nuru kuna majira yanayobeba matukio yanayonihusu, lakini kuna vita. Kila uhalali wanaoinua na kuzuia matukio kwenye maisha yangu yasifanyike katika wakati ulio sahihi, ninaomba rehema leo kwenye hiyo misingi kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, naomba rehema juu ya kiti cha nyumbani kwetu, kiti cha nyumbani kwetu. Wale wanaokaaga kwenye viti vya ukoo, wale wanaokaaga kwenye viti vya ukoo, kile ambacho hawajataka kukiruhusu, wanatumia hiyo kuwa fimbo ya kuchelewesha wakati kwenye maisha yangu, wakati kwenye maisha yangu, wakati kwenye maisha yangu.
Wakati kwenye maisha yangu, wakati kwenye maisha yangu, sema ninaomba rehema leo juu ya kila ya uhusiano wa kucheleweshwa kwenye maisha yangu na kiti cha mkuu wa ukoo, kwenye ukoo unaotoka, kwenye ukoo unaotoka, kila neno la kuchelewa lililoachiliwa kwenye maisha yangu kupitia nguvu ya kiti cha ukoo, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, rehemu nyumba yetu, maana haijawahi kuruhusu vya kimungu, haijawahi kuruhusu vya kimungu. Sema ninaomba rehema. Hapo tamka vizuri, sawa. Sema naomba rehema juu ya kila aliyepaswa kuwa nabii, juu ya kila aliyepaswa kuwa nabii, kila aliyepaswa kuwa nabii wa familia, kila aliyepaswa kuwa nabii wa familia, kila aliyepaswa kuwa na macho ya rohoni, kila aliyepaswa kuwa nabii. Inaomba rehema juu ya kiti cha huduma, kwenye zile huduma tano, huduma tano. Sema kwa ajili ya walimu wa neno, waliopaswa kusoma neno, waliopaswa kusoma vitabu ili wajue saa ya nyumba yetu kucheleweshwa imefika mwisho. Sema naomba rehema. Sema ikiwa Danieli kwa kusoma vitabu alijua amecheleweshwa, walijua amecheleweshwa, alijua amecheleweshwa. E Mungu liye hai, kila ofisi ya utumishi, walimu wa neno ambao ndio umebeba hatua zetu, lakini iko kiti kilipigwa na waruhusu tena walimu wa neno kutokea kwenye familia. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya huduma ya walimu wa neno iliyozuiliwa. Sema naomba rehema kwa ajili ya huduma ya kichungaji juu ya nafasi ya uchungaji iliyozuiliwa. Ninaomba rehema juu ya nafasi ya utume, utume uliozuiliwa. Ninaomba rehema, ninaomba rehema juu ya utume uliozuiliwa. Sema kila huduma, kila huduma, kila huduma iliyopaswa ibadilishe maisha yetu, lakini tulioitwa kwenye hizo huduma ndani ya familia, vita za misingi zimekuwa ni kubwa. Tunaomba rehema leo kwa damu ya Yesu.
Nyosha mkono wako kulia juu kabisa. Mkono wako wa kushoto shusha chini. Mkono wako kulia nyosha juu kabisa kabisa kabisa. Tunataka kudili na uchumi. Tunataka kudili na uchumi. Asha, muwe makini kwa sababu utaona kuna watu mkono itaanza kucheza. Mikono itaanza kucheza. Mikono itaanza kucheza. Yes. Kaa kimya kabisa, kaa kimya kabisa, kaa kimya kabisa. Kaa kimya kabisa.
Asa kaeni kila mahali, be everywhere. Una tunapata shida huko. Fuateni instructions.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, wameshika mikono yao kulia, wamenyanyua mikono yao kulia juu. Wanapitia changamoto ya majira yao yamechelewa, yamechezewa, yamechelewa, yamechezewa. Ndio maana wanapata changamoto kwenye uchumi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninakuruhusu sasa kwa moto wako, kwa moto wako ukashuke, ukashuke, ukashuke. Yes, ukashuke sasa, ukashuke sasa, ukashuke sasa. Ndio, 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 ndio. Huo moto ushuke, huo moto ushuke, huo moto ushuke, huo moto ushuke sasa, huo moto ushuke. Kila mmoja aliyenyanyua juu mkono wa kuume, aliyenyanyua juu mkono wa kuume. Yes, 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 yes. Hiyo changamoto ya uchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Nyinyi mizimu mnaoshikilia, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu mnaoshikilia, nyinyi mizimu mnaoshikilia, nyinyi mizimu mnaoshikilia, kwenye mkono wako kuume, kwenye mkono wako kuume, kwenye mkono wa kuume, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia, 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 achia. Ndio, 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 ndio. Utukufu wa Mungu unashuka sasa, utukufu wa Mungu unashuka sasa, utukufu wa Mungu unashuka sasa, utukufu wa Mungu unashuka sasa. Yes, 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 yes. Nyosha mkono wako wa kuume juu kabisa. Yes. Kuna watu wanashika hela lakini kitu wanachokifanyia hakijulikani. Kitu wanachokifanyia hakijulikani. Yes. Kuna watu sita. Kuna watu sita huko nyuma. Kuna watu sita huko nyuma. Wanapata hela lakini kila wakitaka kufanya kitu chochote hakionekaniki, hakijulikani nini kinafanyika. Yes, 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 yes. Huo moto shuke, huo moto shuke, huo moto shuke, huo moto shuke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaruhusu huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto shuke, huo moto shuke, huo moto shuke. Ndio, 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 ndio. Asha. Kuna watu wanapigisha mikono. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Ndio, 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 ndio. Hiyo mikono yao ikacheze. Hiyo mikono yao ikacheze. Hiyo mikono yao ikacheze sasa. Hiyo mikono yao ikacheze sasa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Who is behind your failure kwenye finance? Who is behind your delay kwenye finance? Who is behind your delay in the mighty name of Jesus Christ? Wale ambao walitakiwa walisishwe kwenye viti vya bibi zao, wale wanawake ambao walipaswa waketishwe kwenye vile viti na wamekataa, adhabu imeenda kwenye uchumi wao. Wale viongozi kwenye familia, wale makuhani kwenye familia ambao uchumi wao umekamatwa, ambao uchumi wao umekamatwa. I command now in the mighty name of Jesus. I command now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Waliofungwa kwenye uchumi, waliozuiliwa kwenye kushika fedha, unaotaga unaokota chenchi chenchi, wanaota wanaokota sarafu, wanaota wanaokota sarafu, wale wanaota wanaokota sarafu, kwa jina la Yesu. Kucheleweshwa kwenye fedha, kucheleweshwa kwenye fedha, ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, waachiwe, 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 waachiwe. Wenye majina ya kina bibi, wale wenye majina ya kina bibi, wale wenye majina ya kina bibi, karabasata, wale wenye majina, wale wenye majina, wale ambao kuchelewa kwao kumeletwa na jina, kumeletwa na jina, kumeletwa na jina, kumeletwa na jina. I command you, devil, out, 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 in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kule walikoshikilia alama zangu za vidole, sema kwenye ile madhabahu ya familia, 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 walioshikilia vidole vyangu, walioshikilia vidole vyangu, walioshikilia alama za vidole vyangu, alama za vidole vyangu, wameziharibu, wamenichelewesha.
Wameniweka chini ya meza, wameniweka chini ya meza. Leo kwa jina la Yesu, alama zangu za vidole ziachiliwe, alama zangu za vidole ziachiliwe. Nyosha juu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walichukuliwa alama zao za vidole, natoka wamechukuliwa alama zao za vidole, fedha hazikai kwao, fedha hazikai kwao, fedha hazikai kwao, hela hazikai kwao, hela hazikai kwao, hela hazikai kwao. Kila mipango ya hela inaahirishwa tu, kila mipango ya hela inaahirishwa, mipango ya hela inaahirishwa. Hakuna ahadi inayoachiliwa kwako kwenye eneo la fedha, na hiyo ahadi ikatokea. Hiyo hali ya kucheleweshwa kwa vitu kuhairishwa, hali ya kucheleweshwa kwa vitu kuhairishwa, I command now in the mighty name of Jesus. I command now in the mighty name of Jesus. I command now in the mighty name of Jesus. Wale ambao vitu vinahairishwa kwa sababu ya kucheleweshwa, wale ambao vitu vinahairishwa kwa sababu ya kucheleweshwa, I command out. Sema kwa jina la Yesu, kila hali ya vitu kucheleweshwa, kila hali ya vitu kucheleweshwa kwa njia ya kuhairishwa, kila njia ya vitu kuhairishwa huku vikiwa vinacheleweshwa, leo ninatoka nguvu za madhabahu ya familia upande wa baba. Sema ile madhabahu ya familia inayohairisha, inayohairisha, leo ninatoka, leo ninatoka kwenye vitu kuhairishwa, leo ninatoka kwenye vitu kuhairishwa. Nyosha mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao matukio muhimu kwenye maisha yao yanapelekwaga mbele ili yacheleweshwe, wale ambao ndoa kwao ndo imebeba uchumi, wale ambao ndoa kwao ndo imebeba uchumi, wale ambao ndoa kwao ndo imebeba uchumi, wale ambao ndoa, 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 kuolewa kwao, kuolewa kwao ndiko kuna uchumi wao. Wale ambao kuolewa kwao ndipo kuna uchumi wao. Wale ambao kuolewa kwao, kuolewa, kuolewa, kuolewa ndipo kuna baraka zao za fedha, na hiyo tukio linaahirishwa, linaahirishwa. I command now in the mighty name of Jesus. Ninaamuru waachiliwe, ninaamuru waachiliwe, ninaamuru waachiliwe, ninaamuru waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Wanaopaswa kumeremeta, wanaopaswa kumeremeta, wanaopaswa kumeremeta, wanaopaswa kumeremeta, wanaopaswa kumeremeta. I command them out from that cycle. I command them out. I command them out. I command them out. I command them out. I command them out.
Yes. Nyinyi spiritual husband, nyinyi spiritual husband, nyinyi spiritual husband, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaamuru sasa, ninawaamuru sasa, ninawaamuru sasa, muwatoke hao watu, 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 muwatoke hao watu. Yes, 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 yes. Wakati wao wa ndoa ndio sasa, wakati wao wa ndoa ndio sasa, wakati wao wa ndoa, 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 wakati wao wa ndoa ndio sasa, ndio sasa, ndio sasa, ndio sasa. Nyinyi roho, nyinyi roho, nyinyi majini mahaba, nyinyi majini mahaba, nyinyi majini mahaba, nyinyi majini mahaba, nyinyi majini mahaba. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, mwachie, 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 mwachie. Nyinyi mnaokuja wakati amelala, nyinyi mnaokuja wakati amelala, mnaota ndoto kama mnafanya tendo. Yes, yes, yes. Tumeona sasa, tumeona sasa, tumeona sasa, tumeona sasa, tumeona sasa, tumeona sasa. Yes, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu, wachia watu.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, Roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, ile roho ya kuchelewesha kwa jina langu kusaulika. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila vita iliyoko kwenye jina langu, sema kila vita, kila vita iliyoko kwenye jina langu. Tamka majina yako matatu. John Christopher Sembatwa, tamka la kwako, tamka la kwako, tamka la kwako. Kuna watu vita yao ni kwenye majina, yanasaulika. Unapotamka na kuachia, tamka jina lako. Kuna watu vita yao ni kwenye jina la kampuni ulionayo. Kuna watu vita yao ni kwenye jina lako. Kila wakati wako ukifika, jina linasaulika. Kila wakati wako ukifika, jina linasaulika. I command today in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wanaliachia hilo jina, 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 wanaliachia hilo jina. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. Tunaamuru siku hii ya leo, sisi watumishi wa Mungu tunaamuru siku hii ya leo. Kuna watu ni mpaka laptop zimekataa kuandika majina yao. Kuna watu wa majina yao yanatakiwa yatokee kwenye official letter, lakini hayatokei. Kuna watu majina yao yalipaswa yawe mahali, lakini hayapelekwi. Kuna watu majina yao yamecheleweshwa. Where is your name? Where is your name? Where is your name? Who is holding your name? Who is holding your name? I command today, passport ziachie majina yako, visa ziachie majina yako. Ninaamuru siku ya leo, kila mahali ambako wamecheleweshwa vya kwako kwenye eneo la uchumi kwa kushikilia jina, I command out, I command out. Jina lako liachiwe, jina lako liachiwe, jina lako liachiwe kwa jina la Yesu.
Nisikilize, ukiwa umefunga macho yako hivyo. Mungu siku zote mtia mtu mafuta hapa kichwani. Kwa nataka uweke mkono wako kwenye kichwa chako. Kuna watu wanatakiwa kuwa makuhani. Kuna watu wanatakiwa kuwa makuhani kwenye familia, yamkini kwenye ukoo, kwenye nchi. Wewe unatakiwa kuwa kuhani. Wewe unatakiwa kuwa kuhani. Ukiwa umeshika mkono wako hapo juu, funga macho yako. Nitaamuru Roho Mtakatifu apite, apite kila mtu aliyekusudiwa kuwa kuhani. Nasema kila mtu aliyekusudiwa kuwa kuhani, hayo mafuta yatashuka juu yako. Hayo mafuta yatashuka juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa ajili ya kila mtu ambaye anataka kuwa kuhani. Ni kuhani kwenye familia yake, ni kuhani kwenye ukoo, ni kuhani kwenye nchi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaruhusu sasa, ninaruhusu sasa mafuta yako mabichi, mafuta yako mabichi yakashuke kama moto, yakashuke kama moto, yakashuke kama moto, yakashuke kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, ndio, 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 yakashuke kama moto, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyinyi ambao ni makuhani, nyinyi ambao ni makuhani, nyinyi ambao ni makuhani kwenye familia, nyinyi ambao ni makuhani kwenye familia, hamjajijua tu, lakini ni makuhani kwenye familia. Kwa jina la Yesu ninaruhusu huo moto, ninaruhusu huo moto, huo moto ushuke, huo moto ushuke, huo moto ushuke, huo moto ushuke, kwa jina la Yesu, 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 huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto ushuke, huo moto, huo moto ushuke, huo moto ushuke. Wale ambao ni manabii, wao ambao ni manabii, hao ambao ni manabii, hao ambao ni manabii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 kwa jina la Yesu, yes, yes. Wale manabii wako wapi? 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 Huo moto shuke, huo moto shuke, huo moto shuke, huo moto shuke. Wachungaji, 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 yes, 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 yes. Wachungaji kwenye familia zao, wachungaji kwenye familia zao, mitume, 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 mitume.
Watoke, maana wakitoka hao wengine watavuka. Umeshikilia uchumi wa familia, umeshikilia uchumi wa familia. Watoke, hayo mafuta ya kutoe, hayo mafuta ya kutoe. Toka porini, toka porini. Daudi toka, Daudi toka porini, Daudi toka porini, Daudi, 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 Daudi toka porini, Daudi toka porini, Daudi toka porini. Wale ambao wana ufalme ndani yao, ukuhani na ufalme, ukuhani na ufalme, ukuhani na ufalme, ukuhani na ufalme. Toka chini ya kiwango, toka uko ulikocheleweshwa. Hayo mafuta yanashuka juu yako, yanashuka juu yako, kwenye huo mgongo, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa, kwenye kichwa. Wakina Daudi, wakina Daudi, Israeli iko mbele yako, Israeli iko mbele yako, Israeli iko mbele yako. Ni kweli uko chini ya kiwango, ni kweli unachunga, lakini huu ni wakati wako. Haya mafuta ya hizi Jumapili nne ikutoe, zikutoe, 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 zikutoe. Vuka, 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 in the mighty name of Jesus.
Kuna watu ni kina Yusufu kwenye familia zao. Kuna watu ni kina Yusufu kwenye familia zao. Wanatakiwa wavuke wao ili wawavushe wengine. Wanatakiwa kuvuka wao ili wawavushe wengine. Majira yao yamechezewa. Majira yao yamechezewa. Majira yao yamechezewa. Yes, kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu, walioota ndoto, walioota ndoto, walioota ndoto za ukuu, walioota ndoto za ukuu, walioota ndoto za ukuu, walioota ndoto za ukuu, walioota ndoto za ukuu. Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu, lazima watangulie mbele, lazima watangulie mbele. Yes, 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 tangulia mbele. Yes, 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 yes. Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu wako wapi? Kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu wako wapi sasa? Wako wapi sasa? Kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu, kina Yusufu wako gerezani, wako gerezani. Unatakiwa kwenda kwenye ukuu sasa, unatakiwa kwenda kwenye ukuu sasa. Yes, toka kwa gerezani, toka kwa gerezani, toka kwa gerezani, toka kwa gerezani, toka, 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 toka.
Yusufu, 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 neno la Bwana liko ndani yako. Yusufu, neno la Mungu liko ndani yako. Yusufu, Yusufu, kuna kiti kinakusubiria, kuna kiti kitupu kinakusubiria, kuna kiti kitupu, kuna nafasi haijakaliwa bado, haijakaliwa bado. Yusufu, hiyo njia haujawahi kupita. Toka kwenye gereza, toka kwenye gereza, toka kwenye gereza. Kuna wasichana watano wanatoka, kuna wasichana watano wanatoka, kuna wasichana watano wanatoka. Ndio hao, ndio hao, ndio hao. Hao ni wanawake, lakini ndio Yusufu wa nyumba yao. Mbele yako kiti kipo, mbele yako nafasi ipo kwenye hiki kizazi, kwenye hii generation, kwenye hiki kizazi, kwenye hiki kizazi, kwenye hiki kizazi. Yusufu kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo serikali, Yusufu out, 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 out. Yusufu unatoka, Yusufu unatoka, Yusufu unatoka, Yusufu unatoka. Yusufu, nchi umezaliwa, lakini hatima yako haiko hapa. Yusufu unasubiriwa Misri. Yusufu unasubiriwa. Yusufu, ni kweli umezaliwa hapa, ni kweli umesomea hapa, hatima yako iko ng'ambo, hatima yako iko kwenye hilo taifa. Arabashaya Toka kwenye gereza, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa, utayari unaachiwa. In the mighty name of Jesus.
Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu, alafu funga macho yako. Yes. Nazungumza kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, mpaka wale walioko kule nje. Kuna watu ni wakuu sana. Kuna watu ni wakuu sana. Kuna watu ni wakuu sana. Ila huo ukuu wao umechezewa. Ila huo ukuu wao umechezewa. Kuna watu ni majasiri kama kina Jefta. Kuna watu ni majasiri kama kina Jefta, lakini huo ukuu wao umechezewa. Yesu ndo wao. Yesu ndo wao. Yesu ndo wao. Ndo wao, ndo wao, ndo wao, ndo wao, ndo wao. Wakuu, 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 wakuu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye ni mkuu, kila mtu ambaye ana mbegu ya ukuu ndani yake, kila mtu aliyekuwa na mbegu ya ukuu ndani yake, ninaruhusu huo moto, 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 ushuke ndani yake sasa, ushuke ndani yake sasa, ushuke ndani yake sasa. Kila mkuu, kila mkuu, kila mkuu, kila mkuu anajijua kabisa yeye ni mkuu, anajijua kabisa yeye ni mkuu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama huoni mazingira yakifanya hivyo, lakini wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kizingiti kilichokaa kwenye kiti chako cha ukuu tunakitoa in the mighty name of Jesus. Kila kizingiti kilichokaa, kizingiti kilichokaa, kizingiti kilichokaa, kizingiti kilichokaa, kile kizingiti, lile zuio liliokaa kwenye kiti chako cha kuwa mkubwa, cha kuwa mkuu, cha kuwa mkuu, katarabasa, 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 kile kizingiti kilichokaa. Kwa nini vikao vikaliwi? Kwa nini vikao vikaliwi? Vikao vya kupitisha jina lako, vikao vya kukagua CV yako, vikao vile, vikao vya kukupitisha vilivyozuiliwa, vilivyozuiliwa vinaenda kuketi sasa. Tunaondoa uzito wako wa kukaa kwenye eneo lako la ukuu, kwenye eneo lako la ukuu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Zile superior spirits zilizokaa kwenye ukuu, I command them to go. I command them to go. Jesus, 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 Jesus. Walimtamkia mama yako ukiwa tumboni, akasema huyu mwanao hatakupa kicheko, atatoa furaha. Walifunga ukuu toka mwanzoni. Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Jesus, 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 Jesus. Kuna watu ni wakuu wanaachiwa.
Yes, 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 yes. Kuna watu ni wafanya biashara wakubwa. Kuna watu ni wafanya biashara wakubwa. Ndo hao. Kuna watu ni wafanya biashara wakubwa. Kuna watu ni wafanya biashara wakubwa. Huo ukuu uko juu yao. Huo ukuu uko juu yao. Lakini hawapati kitu. Lakini hawapati kitu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa huo ukuu ulioko ndani yao utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Na nyinyi mapepo, na nyinyi mapepo, muachie, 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 muachie. Yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Yeye ni Biashara mkubwa, yeye ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu, ondoka, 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 ondoka. Achia ukuu wake, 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 achia ukuu wake. Ndio, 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 ndio. Wanafanya biashara mpaka nje ya nchi, watafanya biashara mpaka nje ya nchi. Wewe uliyetesa, wewe unayewatesa, wewe unayewatesa, nyinyi mizimu, nyinyi mizimu. Haya, kuanzia sasa, achia, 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 achia.
Kuna watu ambao baraka zao za kwenye ardhi, baraka zao za biashara na kazi zinahusiana na bendera ya nchi hii. Ni wabeba bendera ya nchi, wabeba bendera ya nchi, wabeba bendera ya nchi, wale ambao ni wakuu kwa ajili ya hili taifa, wale ambao ni wakuu kwa ajili ya hili taifa, waachiliwe leo, waachiliwe leo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale ambao kila atakaposimama ni nchi itatambulika, ni nchi itafahamika, ni nchi itakuwa na heshima, ni nchi itajulikana. Wale ambao kila atakapoinuka ni nchi, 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 Tanzania, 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 Tanzania. Imeandikwa, na uweza wako wa ukuu uko mabegani mwako, uko mabegani mwako, uko mabegani mwako. Wanaachia hayo mabega, wanaachia ukuu uliofichwa kwenye hayo mabega. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila uganga na kila uchawi. Sema uchawi wa kombe, walioandika jina langu kwa maandishi wakayafunga kwa kutamka, popote pale, iwe nikiwa mdogo au kwenye majirani niliokaa nao au shule niliyosoma au mahali popote, walioona ukuu ulioko ndani yangu wakakimbilia kuufunga kwa njia ya uchawi. He uchawi, he uchawi, he uchawi, he uchawi, he uchawi, utoke kwenye njia ya maisha yangu, utoke kwenye njia ya maisha yangu, utoke kwenye njia ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Funga macho yako. Tunataka kupiga uchawi sasa. Tunataka kupiga uchawi. Uchawi uliofanyika ukakuchelewesha. Uchawi uliofanyika ukakuchelewesha. Uchawi wa mafundo. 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 Uchawi wa mafundo waliokufundia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi kwa jina la Yesu. Haya, huo uchawi achia, huo uchawi achia, huo uchawi achia. Uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Lile fundo ameliweka wapi? Mafundo yaliyotupwa kwenye maji, mafundo yaliyotupwa kwenye bahari, mafundo yaliyotupwa kwenye maji, yaliyotupwa kwenye bahari, yanatoka, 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 yanatoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yale mafundo, yale mafundo ya kwenye maji, ya kwenye bahari yanakuachia. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila eneo niliyocheleweshwa. Sema kila eneo niliyocheleweshwa. Hebu nyosha mkono wako tunapomaliza. Kuna mtu kila anayepaswa apitishe cha kwako kifanyike kwa wakati. La kwako linapofika mezani kwake au kwenye kiti chake, aidha anaumwa au anafukuzwa au anakufa. Na wao wanajua wakifanya hivyo mchakato unachelewa. Kuna watu wanne hapa Mungu anawasaidia leo. Michakato yao imecheleweshwa sana.
Michakato yao imecheleweshwa sana. Michakato yao imecheleweshwa sana. I release the word of in the mighty name of Jesus. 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 Vya kwao vinaachiwa. Wao watu wanaachiwa. Michakato yao inapitishwa. Hiyo michakato inapitishwa. Hiyo michakato inapitishwa. In the mighty name of Jesus Christ. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Punda aliyefungwa alicheleweshwa kwa muda mrefu, lakini neno lilikwisha andikwa hata kabla mpanda punda hajazaliwa bado. Na wakati ulipofika, yule mpanda punda alisema tu, nendeni mkamfungue yule punda aingie katikati ya mji, kwa maana Bwana anaja naye. After today, popote walipokuchelewesha ukashindwa kuingia katikati ya mji, ukashindwa kuingia kwenye eneo ambalo limebeba tafsiri ya maisha yako, after today, go find the mighty name of Jesus. Go far, nenda mbali baada ya leo. Yule punda alivyofunguliwa, alienda mbali kuliko mwanzoni. Alienda mbali kuliko mwanzoni. In the mighty name of Jesus Christ. Yule punda wakati amembeba Yesu alipita kwenye eneo lenye slope, lenye mteremko. Kwa lugha nyingine, punda hakuhitaji ambiwe kimbia, hapana. Punda hakuhitaji kuambiwa kimbia, hapana. Bali mazingira yenyewe yalikuwa yanaruhusu hatua za punda ziwe kubwa. I declare after today, mahali popote tulikochelewa, Mungu anatupeleka kwenye slope, anatupeleka kwenye mteremko, kwenye mteremko ambao tutakimbia kwa haraka, tutakimbia kwa haraka, tutakimbia kwa haraka, tutakimbia kwa haraka. In the mighty name of Jesus. Yusufu alipotoka gerezani, alipotafsiri ndoto, Yusufu hakuhitaji kuomba kazi kwa mfalme, ila neno alilolitamka Yusufu liliondoa kucheleweshwa kwenye maisha ya Yusufu. After today, Mungu anakupa voice of authority. Mungu anakupa neno lenye mamlaka kwenye kinywa chako. Receive that word in the mighty name of Jesus. Receive that word in the mighty name of Jesus. Pokea neno lenye mamlaka. Utakachozungumza popote kitapokelewa na maamuzi yatafanyika kwa haraka. Maamuzi yatafanyika kwa haraka. Maamuzi yatafanyika kwa haraka. No more delay. Hakuna kucheleweshwa tena, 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 tena.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Pongeze mwenzako, mwambie no more delay. Wa nyuma yako, wa kulia kwako, mwambie no more delay. Jina la Bwana libarikiwe. Tushangilie Mungu kwa makofi zaidi.